Na Mandojo na mabrother Domokaya 2003, lakini ni kama juzi unaangalia historia ya maisha ya mwanadamu mpaka tuko hapa leo. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kuwaombea sana wote tupate nguvu, hasa familia, mke wake, watoto wake. Mungu awaongoze ndugu jamaa na marafiki. Asante sana.
Rafiki yetu mwenzetu Mandojo ambaye ametangulia mbele ya haki. Mlituletea kijana ambaye alikuja kubadilisha muziki wetu na watu kuanza kuthamini uwezo wa vijana wengine kupiga magitaa na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye uimbaji. Natamani kuona kesho na kesho kutwa Manyoni ikituletea kina Mandojo wengine wengi. Kina mama mpo hapa, najua mtaongeza juhudi kwamba muziki ulikuwa ni uhuni zamani, lakini muziki sio uhuni kwa sasa hivi, muziki ni biashara. Kwa hiyo kama wanafanya muziki msiwakataze vijana, kwa sababu leo hii tunaja hapa kwa sababu pia licha kwamba Mandojo alikuwa ni kijana wa Manyoni, lakini pia alikuwa ni mwanamuziki mashuhuri na nguli kwenye kazi yake. Niko hapa kwa niaba ya wasanii wengine wengi ambao wameshindwa kufika. Tuko pamoja na wana Manyoni, familia kwa ujumla, watoto na mke pia. Tuendelee kupeana nguvu, na baada ya msiba huu basi hii nyumba isigeuke kituo cha polisi. Si mbaya kuwa tunawapitia pitia na kuona wanaendeleaje. Nashukuruni sana na Mungu awabariki.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Mambo vipi watu wa Manyoni? Najua sio siku poa sana kwenu. Tunaitikia poa tu kwa sababu ya mazoea yetu ya kuitikia poa, lakini sio kila wakati inakuwaga poa. Tumempoteza ndugu yetu, nashukuru na nafurahia kuona wana Manyoni mpojitokeza kwa ajili ya kuja kumsindikiza ndugu yetu Mandojo. Mandojo alibarikiwa kipaji, kipawa na Mungu alimbariki, alimleta duniani kwa ajili ya kutufurahisha, kutuburudisha na kutuelimisha. Na hivyo vyote amevifanya mpaka ambapo Mungu amemuita tena kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuendelee kuyaenzi, tuendelee kufurahia muziki wake, tuendelee kufanya muziki wake kama mifano ya maisha na kwa watu wengine wanaofuatia, na tuendelee kumwombea pepo ndugu yetu Mandojo. Kila la heri kwa kila mmoja, tuombe Mungu tumalize salama haya mazishi.
Habari mabibi na mabwana. Mi kwa ufupi tu ningependa kutoa pole kwa watu wangu wa Manyoni. Mi Mandojo na historia naye kubwa kidogo, na pia na historia nyingi pia na wasanii wenzangu. Kiufupi ana historia kubwa sana. Kwa kuokoa muda, mimi naomba nitoe tu pole kwa watu wa Manyoni, tuko pamoja. Huyu ni jenerali yangu ki area ya ukanda wa kati kutoka East Zulu. Poleni sana wana Manyoni, ni pole yangu pia kutoka kwa wanangu wa Dodoma na East Zulu. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba sasa.
Sina mengi ya kuzungumza, lakini tu ningependa kutoa pole kwa familia, marafiki na wote ambao tuko hapa. Mimi na Mandojo, Domokaya na Edo tumekuwa kwa ukaribu kwa muda mrefu sana. Mimi nikisimama kama music producer, na nilipopata taarifa ya kuwa amefariki sikuipokea katika hali nzuri. Nilisikitika sana. So natoa pole na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen. Asante.
Yeah. Unajua hii ni siku ya huzuni sana, au sio? Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuongea mengi zaidi ya kusema naomba wote tumuombee sana Mwenyezi Mungu ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, au sio bwana Mandojo, au sio? Kikubwa ni hicho tu, tumuombee Mwenyezi Mungu ahifadhiwe sehemu salama. Amina. Yeah. Unajua hii ni siku ya huzuni sana, au sio? Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuongea mengi zaidi ya kusema naomba wote tumuombee sana Mwenyezi Mungu ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, au sio bwana Mandojo, au sio? Kikubwa ni hicho tu, tumuombee Mwenyezi Mungu ahifadhiwe sehemu salama. Amina.
Sikufikiria tena napata nafasi ya kuongea. Zamani habari za sasa hizi.
Poleni, poleni sana. At least leo naweza nikaona sauti yangu inatoka. Jana ilikuwa hali mbaya zaidi. Kila tukikumbuka, kila tunapokaa, kila ninapokaa, moments zinazonijia ni zote ambazo tulikuwa na rafiki yangu. Yaani ninapopewa mic hivi niongee chochote juu ya kifo cha rafiki yangu Mandojo, yaani najikuta nataka niongee mengi. Kuna mengine yana masiala, kuna yani ambayo sijui nisemaje. Yaani kuna vitu vingi vinakuja mpaka kama vinapandiana. Sijui nakuwa na sijui niseme neno gani. Kuna labda niongee moja la masiala kwa sababu kakaangu Sogi yuko hapa na tunasema tunafurahia pia uhai wake hapa duniani, maana sio tu kuumia, lakini maisha aliyoishi duniani Mandojo nadhani ameinspire watu wengi na watu wametamani kuwa kama yeye wengi. Ila tukao tukutana na kaka mkubwa Soggy Doggy, yeye katutangulia kwenye game. Katibu wetu wa Umoja wa Wasanii Tanzania. Yeye katangulia kwenye game kama unavyofahamu, enzi za kibanda cha simu na ngoma nyingine nyingi ambazo amewahi kufanya kaka mkubwa Sogi. Lakini hakuwa anajua kama amepitwa miaka na rafiki yangu Mandojo. Sasa Sogi wewe ni mkubwa kwenye game, lakini ni mdogo wetu, kwa sababu mimi kweli umenipita miaka. Lakini care of Mandojo nilikuwa na kugaragaza mbaya. Siku zote nilikuwa nikimwona Sogi namwambia mdogo wangu Sogi vipi? Ah, Domokaya wewe ni mdogo sana. Namwambia hapana. Care of Mandojo wewe ni mdogo wetu Sogi. Kwa hiyo napendaga kutania utani kwa sababu unapokutana na brother ni a good memory of mimi Mandojo na Soggy Doggy, kwa sababu pia tumeshiriki kwenye wimbo mmoja unaitwa Story. Nadhani watu mnaufahamu. Ni story ambayo Sogi alitusimulia, story akikumbuka yeye analia. Story kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini. Eh baba. Na Mandojo alipenda sana huo msemo wa eh baba. So tutauenzi huo msemo au vipi? Na watu wangu wote mseme tu eh baba, tuendelee kumuenzi na kumuombea, tumpumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amwangazie mwanga, amfungulie milango ya mbingu, kwa sababu Dojo hakuwa mtu mbaya. Sema eh baba.
Baba.
Asanteni sana.
Studio.